Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo yanaendelea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambao unaendelea, lakini pia tetesi ni nyingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Vilabu vipo sokoni, Simba wapo sokoni, Dar es Salaam Young Africa wapo sokoni, Azam FC wapo sokoni, lakini pia na vilabu vingine vikubwa vipo sokoni kwa ajili ya kuweza kunasa sajili mpya ili kuweza kusuka vikosi vyao kuelekea msimu ujao 2024 2025. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari wametua sokoni na wameshanasa sajili sita za nguvu kwa ajili ya kuweza kukisuka vema kikosi hicho. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africa ni klabu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa msimu uliopita, imetoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mara tatu mfululizo, lakini pia mara 30 katika historia, lakini pia imefika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwake. Hivyo ni klabu ambayo imepata mafanikio makubwa, imefanya vema CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo tayari wamekamilisha sajili za wachezaji sita ambazo zitaenda kuipa furaha jezi ya Dar es Salaam Young Africa, kuwapa furaha wananchi, kuwapa furaha viongozi wa Dar es Salaam Young Africa na kuonyesha kitu kizuri na kuendeleza makali ambayo walikuwa nayo msimu uliopita na kuwa na makali zaidi ya msimu uliopita. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari washanasa sajili hizo. Mchezaji wa kwanza ni Philipo Kinzumbi. Huyu ni mchezaji hatari kweli kweli wa TP Mazembe na tayari mazungumzo yote yamekamilika, 100% Philipo Kinzumbi anatua Dar es Salaam Young Africa. Taratibu zote zimekamilika, ni swala tu la muda ufike ili waweze kumtangaza. Hivyo kila kitu kipo sawa. Philipo Kinzumbi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, ni hivyo ataenda kuchukua nafasi ya wale ambao wataondoka klabuni hapo ambao watapewa mkono wa kwaheri. Na tetesi zilizokuwepo ni kwamba Philipo Kinzumbi huenda akabadilishwa na Kennedy Musonda. Musonda akampisha Kinzumbi, yakawepo mabadilishano ya wachezaji, hivyo Musonda akaenda TP Mazembe na Kinzumbi kutua Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Kinzumbi tayari ni mwananchi. Mchezaji wa pili ni Chadrack Boka kutoka FC Lupopo. Chadrack Boka ndiye mlisi wa Joyce Lomalisa. Ikumbukwe Lomalisa anaondoka, hivyo Chadrack Boka tayari mambo yameshakuwa sawa, tayari kila kitu kimekamilika, ni swala tu la muda kumtangaza mchezaji huyu hatari kweli kweli. Huyu ni beki wa kushoto, huwezi kupita kizembe. Hivyo Chadrack Boka anachukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye anaondoka. Mchezaji wa nne ni Age Basiala. Hii ni winga hatari kweli kweli ya Union Maniema. Winga hii inatua Dar es Salaam Young Africa kuja kuchukua nafasi za wachezaji ambao wanaondoka. Ikumbuke Dar es Salaam Young Africa wanahitaji makali zaidi, wanahitaji angalau wafike CAF Champions League hatua ya fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanafanya sajili kwa kuweza kuweka mambo sawa kwa ajili ya msimu ujao na kila kitu kukaa sawa. Mchezaji wa nne ni Prince Mpombolele Dube. Ikumbukwe Dube aliagana na Azam FC, hivyo wananchi wanamvuta na kuja kuchukua nafasi na kuwa nambari 9 hatari kweli kweli. Prince Mpombolele Dube, ikumbukwe mkataba wake ulikuwa na migogoro baina ya yeye lakini pia na waajiri wake wa zamani Azam FC, hivyo mambo yote yalikaa sawa na TFF aliingilia kati ishu nzima. Hivyo Dube anajiunga na Dar es Salaam Young Africa na kila kitu kipo sawa na mambo yote yashakamilika. Prince Mpombolele Dube anakuwa mchezaji wa nne ambaye anajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji wa tano ni golikipa huyu Khomeini Abubakari, golikipa wa Singida Big Star, ambaye naye tayari kila kitu kipo sawa, mambo yote yamekamilika na ashasaini dili na wananchi. Hivyo golikipa huyu ambaye anatoka Singida Big Star anakuja kuwa golikipa msaidizi katika jezi ya wananchi na atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Hivyo golikipa huyu Khomeini Abubakari tayari ni mwananchi. Na mchezaji wa sita ni Yusufu Kagoma. Huyu ni kiungo mkabaji, lakini pia ni kiungo ambaye anaanzisha mashambulizi, ni kiungo bora kabisa. Hivyo anaenda kuwa msaada pale Dar es Salaam Young Africa, anaenda kuungana na Khalid Aucho, anaenda kuwa msaidizi wa Khalid Aucho. Endapo Khalid Aucho atapata matatizo, basi Kagoma atakuwa mbadala na ataweza kufanya vema majukumu yote, atakamilisha vizuri. Kumbukwe Kagoma katika uchezaji wake pale Singida Big Star amekuwa mchezaji bora kweli kweli, amekuwa mchezaji ambaye amefanya makubwa, amekuwa mchezaji mzuri kweli kweli. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari wamemvuta na kila kitu kipo sawa na kila kitu kipo vizuri kweli kweli. Hivyo anaenda kufanya makubwa ndani ya jezi ya wananchi. Hivyo ni mchezaji wa sita ambaye tayari mambo yapo sawa, mambo yote yamekamilika, wanaenda kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Nini maoni yako, unaiona wapi?
Young Africans msimu ujao? Je, inatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC kwa mara ya 4 au inatoa ubingwa wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, na kuandika historia nyingine mpya, au nini kitatokea msimu ujao? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea.